Na mtazamaji wa Global TV, tuko katika uzinduzi wa StarTimes Soka Limenoga, na wanaonesha katika ofa nono kabisa ya UEFA Champions League pamoja na La Liga. Na tuko na marketing manager au manager wa masoko wa StarTimes Tanzania. Atajitambulisha majina yake, pia ataelezea kwa undani zaidi kuhusiana na hii kampeni mpya Soka Limenoga. Habari yako?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
David Malisa.
Naam, David Malisa. Mmejipangaje kuhakikisha kwamba Soka Limenoga linawafikia kweli wa Tanzania?
Tunaweza kusema soka limenoga. Ni kweli soka limenoga kwa sababu tumeongeza ligi zingine ambazo tulikuwa hatuko nazo, lakini kubwa zaidi ni kwamba maoni yalikuwa mengi kwa wale wanafamilia wa Star Times na watu wengine walikuwa wanaomba sana kwamba tuwepo na moja ya ligi bora duniani ambayo ni La Liga, ambayo leo rasmi tumezindua. Kama ulivyoweza kuona kwamba tumezindua La Liga ambayo tumepata kibali cha kurusha kwa misimu minne mfululizo kwa lugha ya Kifaransa, ambayo itakuwa inaruka kwenye channel yetu ya Star Times Sports Premium ambayo inapatikana kwenye visimbuzi vyetu vyote viwili, cha dish na cha antena. Lakini vile vile katika ingizo jipya ni ile UEFA Nation Leagues ambayo leo kuna mechi ambazo zitaruka live, ikiwa moja mechi kubwa sana kati Ujerumani na Spain. Hivi vyote vitapatikana ndani ya Star Times, lakini kubwa zaidi ni kwamba ukikompea na visimbuzi vingine ni kwamba sisi vifurushi ambao vinaonyesha michezo au vinaonyesha ligi hizi zote kali kubwa duniani ni vile vifurushi ambavyo mwananchi anaweza kalipia, yani kila mtu anaweza ku afford. Yani nikizungumza kama wewe ni mtumiaji wa kisimbuzi cha antena, ukilipia kile kifurushi cha Uhuru kwa shilingi 20,000 unaona mechi zote hizi, na kama wewe unatumia kisimbuzi cha dish ukilipia kifurushi cha smart cha shilingi 21,000 basi unaona mechi zote hivi. Kwa hiyo huu ndio wakati wako wewe unayenitazama hivi sasa kujiunga na familia ya Star Times, ambapo bado ikiwa na ofa yake ambapo karibu ofa inaisha, ambayo ofa yake ni kwamba ukitaka kujiunga na Star Times leo kwa kingamuzi au kisimbuzi cha antena ni kwa shilingi 58,000 na mwezi mmoja bure. Lakini kama unataka ile dish full set unajiunga kwa shilingi 69,000 ambayo bei ya zamani ilikuwa shilingi 99,000, ambayo ndani yake unapata na kifurushi cha juu cha mwezi mmoja bure.
Nikuulize tu kwamba unaweza kuongeza ligi nyingine kama ni StarTimes, kwa mfano ligi ya Tanzania bara, kwa sababu Yanga wenyewe wanawezeshwa kidogo na Sevilla ambao ni ipo katika mfumo huu ambao mnauonyesha hivi sasa. Hamjafikiria kuongeza hata Vodacom Premier League?
Hilo ni kitu ambacho kwenye mchakato kwa sababu sasa hivi siwezi kuizungumzia sana kwa sababu copyright zote kuna watu ambazo wanazo, lakini tunategemea msimu unakaribia kuisha. Yani nasema kibali ambacho huyo mhusika ambaye amepewa ambacho anacho kwa msimu ujao, na sisi tuko tayari kuona nini ambacho tunaweza kufanya. Kwa hiyo kama tuliweza kuleta hizi zingine, hata hilo pia linawezekana. Kwa hiyo wale ambao wana familia na wanaonitazama hivi sasa, chochote kinawezekana kwa Star Times. Kwa hiyo wakae tu mkao wa kula. Star Times, soka linanoga na burudani ndio nyumbani kwake. Asante sana.
Shukran. Na mtazamaji wa Global TV, tuko na mwanafamilia na mkongwe wa soka hapa nchini, Saleh Ali Jembe. Habari yako?
Salama, habari vipi?
Niko poa kabisa. Nashukuru kwa sababu umekuwa mchambuzi na mdau wa soka kwa muda mrefu sana. Pia umekuwa mwanafamilia wa StarTimes kwa muda mrefu. Hii kwako ikoje?
Nafurahi kwa sababu Star Times imekuwa ni sehemu ya familia wapenda michezo, familia ya soka, na hata kama unaona leo hapa tumekuja, wametuunganisha kupitia michezo tena. Wataanza kuonesha La Liga kwa lugha ya Kifaransa, jambo ambalo linawajumuisha wana michezo. Kwa hiyo najivunia kuwa sehemu ya wanafamilia hawa wa michezo.
Leo umezindua kabisa uonyeshaji wa La Liga pamoja na UEFA National League. Je, kwa lugha ya Kifaransa, je, unadhani kwamba lugha hii ya Kifaransa siku zijazo mtaweza kuonyesha kwa lugha ya Kiswahili?
Hayo ni matarajio ya baadaye, lakini wanasema football is a universal, kwa maana ya kwamba soka halijali sana lugha, na unaweza kuona hata saa zingine soka watangazaji wakawa wanazungumza kwa Kiarabu, lakini bado watu wakawa wanaelewa tu. Lakini hata wachezaji, kuna mwingine anajua Kiingereza, mwingine haelewi, anazungumza Kiswahili, lakini wanaweza kaunganisha timu na wakacheza pamoja. Kwa hiyo kuwa na lugha ambayo watu hawaelewi, sisi watu wa mchezo na watu wa mpira tunaelewa kile kinachofanyika uwanjani pale, kwa maana ya pasi, mabao na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo naamini kabisa hata kabla ya kwenda kwenye upande mwingine wa lugha nyingine, bado itakuwa Nafasi nzuri kwa watu kupata kitu kikubwa kwa sababu labda kidogo nizungumzie La Liga. La Liga ni ligi kubwa sana ambayo leo ukitaka kuangalia wachezaji wengi bora wa dunia kupitia Ballon d'Or na tuzo nyingine kubwa wametokea kwenye La Liga. Ukitaka kuangalia kwenye mafanikio makubwa ya UEFA Champions League, unaona ni kwenye La Liga, na unajulikana kwamba dabi kubwa kuliko zote duniani kwa maana ya El Clasico inatokea kwenye La Liga. Kwa hiyo La Liga ni kubwa sana, inawezekana inakosa ile nafasi ya watu kuifuatilia kwa karibu kama ligi nyingine ambavyo zinatangazwa. Kwa hiyo kuwepo kwa La Liga kwa lugha ya Kifaransa bado ni nafasi au fursa kwa wanamichezo kufurahia, na bahati nzuri Star Times wanaonyesha kwa HD kweli, uko nyumbani kwako lakini utafikiri uko uwanjani.
Na mko nyumbani kwako lakini utafikiri uko uwanjani. Lakini je, tuzungumzie swala kidogo kuhusiana na El Clasico. Mmezungumzia El Clasico. Messi tayari ana tetesi za kuhama katika timu yake anayoichezea hivi sasa. Hii haitoathiri kidogo mashabiki na watazamaji wa Star Time kuhamia katika ligi nyingine?
Kwanza mimi siamini kama Messi ataondoka. Wao Barcelona wasema Messi on club, yani zaidi ya klabu. Barcelona ni familia, na Messi kwa alipo sasa kama nahodha, bahati nzuri hakuna rekodi hata moja inaonyesha nahodha wa Barcelona aliwahi kuondoka. Kwa mimi na matumaini makubwa sana, na ukifuatilia leo kwenye habari kuhusiana na La Liga wanasema 90% mpaka sasa Messi atabaki. Kwa hiyo na imani kubwa Messi atabaki pale, na nikukumbushe kama ikitokea ameondoka, wakati anaondoka Ronaldo watu wengi sana walisema La Liga itakuwa haina mvuto, lakini leo unaona La Liga inaendelea kufanya vizuri kwa sababu ukubwa wa La Liga unajumuisha vitu vingi sana. Pamoja na Real Madrid, FC Barcelona wenyewe, ni maklabu makubwa sana ambayo hayategemei mtu mmoja tu peke yake. Inaweza ikapunguza kidogo ile hamu kwa sababu fulani walimzoea, lakini ni rahisi sana kwa La Liga mtu mwingine kuibuka akaendelea kufanya vizuri zaidi. Na tukubaliane kwenye Barcelona hawezi akawa Messi peke yake, kwenye Real Madrid hakuwa Ronaldo peke yake, mpaka leo unaona kuna Sergio Ramos na wengine wanaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo imani yangu Messi ataendelea kubaki kwenye Barcelona na ataonekana kwenye La Liga.
Kuhusiana na Star Time, nyinyi kama mwanafamilia, umepokeaje uzinduzi huu?
Well, nimepokea vizuri kwa sababu nilikuwa hata naongea na rafiki yangu hapa moja Star Time, niliwaambia Star Time mimi wamenikamata kwa sababu napenda sana Bundesliga. Na msimu uliopita niliangalia Bundesliga, naweza nikasema asilimia zote 100. Napenda Bundesliga. Kwa hiyo kuongeza na La Liga pia, La Liga ni ligi nzuri sana. Ukitaja ligi kuu tano bora barani Ulaya, maanake La Liga ipo. Kwa hiyo tayari wana Bundesliga, ukiongeza na La Liga maanake wamezidi kutanua wigo. Kwa hiyo mashabiki watazidi kuwapata wengi sana. Kama walikuwa na mashabiki wa Bundesliga peke yake, watakuwa pia na mashabiki pia wa La Liga, bado kuna Europa. Kwa hiyo kupatikana kwa La Liga ni big plus kwao, ni kitu kikubwa sana.
Naam, uwepo wa Hazard katika timu ya Real na Messi anatarajiwa kuondoka katika klabu ya Barca. Je, hii itamfanya Hazard aweze kung'aa ndani ya La Liga?
Well, matumaini yangu Messi abaki ili tuzidi kuiona La Liga ambayo ni nzuri zaidi, lakini hata kama akiondoka masupastar wengine watakuwepo. La Liga iliwahi kuwepo kabla ya Messi na Messi atakuwepo, ataondoka. Hata asingeondoka angestaafu mwisho wa siku. Kwa hiyo lazima pia tujiandae na maisha bila Lionel Messi. Kwa hiyo uwepo wa wachezaji wengine, bado kuna wachezaji ambao ni quality, ambao wanaweza wakafanya La Liga ionekane kuzidi kuwa bora na bora na bora. Of course Real Madrid na Barca lazima wawe imara zaidi. Msimu uliopita walikuwa dhaifu biniali na Messi alikuwepo humo humo. Kwa hiyo kama wakiimarisha vikosi vyao na tukaona kandanda ambayo ni safi, tutapenda La Liga. Watu wanapenda Premier League. Premier League hakuna Cristiano wala Lionel Messi, lakini watu walipenda Premier League ni kwa sababu soka linachezwa ni zuri. Kwa hiyo kama La Liga soka litachezwa zuri hata bila Lionel Messi, bado tutaipenda La Liga.
Wewe kama mdau wa soka unaweza kuzungumzia machache kuhusiana na UEFA Nations League?
Yes, nawapongeza UEFA kwa sababu moja ya lengo kuu ilikuwa ni kuondoa mechi za kirafiki ambazo hazina faida. Kwa hiyo ukiweka mechi kama hizi alafu mtu anajua mwisho wa siku anapata taji, inaleta ile chachu zaidi, hata ushindani unazidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo UEFA National League, pongezi kwa UEFA, na tutakuwa pia tunashuhudia hizo mechi. Nafikiri ni weekend hii pia zitakuwa zinachezwa. Kwa hiyo ni mashindano mazuri kwa sababu kunakuwa na ushindani wa hali ya juu sana. Tofautisha tu kipindi kile kwa tu mechi za kirafiki, unaona Uingereza anacheza labda na Kazakhstan. Washangaa wachezaji wanne watano wa Uingereza wanakuambia tunaumwa, ni kwa sababu tu hawataki kucheza ile mechi ya kirafiki. Lakini kwa sasa hivi kila mchezaji anatamani acheze kwa sababu ni mechi ya mashindano.
Msimu huu mpya wa uzinduzi wa La Liga na UEFA Nations League, unawaambia nini wadau na watazamaji wa Star Time?
Tulimisi soka, Soka limerejea licha ya kwamba tunajua bado mashabiki hawezi kuruhusiwa sana, lakini kama tumezoea bila mashabiki. Kwa wapenzi wa Star Times, nunua kingamuzi chako, subscribe, lipia, angalia hizo mechi. Mimi nilienjoy Bundesliga, sikutanii. Kwa kama nilienjoy Bundesliga na kushawishi, angalia Bundesliga, angalia La Liga, angalia UEFA National League. Ni mashindano ambayo ni bora sana na Star Times wanaturahisishia.
Shukrani.
Asante.
Na mtu alikuwa na mdau wa soka ambaye pia ni mwanafamilia wa Star Time. Naitwa Irene Kilango na nyuma ya kamera amesimama Asha Kabuga. Hadi wakati mwingine.
Hasanari Sound ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya urembo wa magari, yani car accessories kama vile perfume, carpet za aina mbalimbali za magari, steering cover, seat cover na pia wanasafisha taa za gari zenye ukungu kwa kutumia mashine maalum ya kusafishia. Hasanari Sound wanafunga music system kwenye gari aina zote, lakini pia wana radio za magari za aina zote. Hasanari Sound wanapatikana Sinza Koremi jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0766654848. Kwa Instagram wanapatikana kwa jina la Hasanari_sound. Ukitaka kupendezesha gari lako, utafute Hasanari Sound.